Karibu tena mwanafamilia wa Khamsa TV, na tunafahamu kipindi hiki ni cha usajili. Kila timu inajikita katika kuimarisha kikosi chake, na kwa sasa hebu tugeukie katika klabu ya Simba. Simba wapo katika mchakato wa kuongeza wachezaji katika kipindi hiki cha dirisha la usajili, na tayari wachezaji ambao wana mikataba na klabu ya Simba wamekwisha anza kupata vipimo vya afya kabla ya kuanza maandalizi ya kuingia kambini kwenda kuweka kambi huko nchini Uturuki kuelekea msimu ujao 2023-24. Sasa gwiji wa klabu ya Simba Abdallah King Kibadeni Mputa amesisitiza kwamba Simba wasimwache mshambuliaji wao John Raphael Bocco, kwani ni mchezaji ambaye ni mzuri na ana uwezo wa kufanya makubwa zaidi katika klabu ya Simba kuelekea msimu ujao. Lakini pia amesisitiza kwamba mchezaji huyu hata akistaafu, astaafu basi kwa heshima pale kwenye klabu ya Simba kuliko kumwacha kama wanavyoacha wachezaji wengine. Huyu hapa kwenye line Abdallah King Kibadeni Mputa, gwiji wa klabu ya Simba.
Kwa kweli sehemu inayotaka kwanza tu wapate golikipa mwingine, alafu wangeweza kupata wachezaji wa nyuma katikati pale kati ya 4 na 5, na wakaongeza na striker mmoja. Watu wa aina hiyo wakiwapata wanaweza kupata sehemu katika nini yao.
Lakini Simba imefunga magoli mengi msimu uliopita, kuna haja ya kumuongeza mshambuliaji?
Kwani hakuna watakaotoka basi kina Bocco wanataka kusaidiwa.
Unafikiri Bocco bado anahitajika msimu ujao? Ana nafasi?
Nafasi anaweza akawa nayo angalau. Unajua Bocco ameifanyia kazi sana Simba muda mrefu sana. Sasa mtu kama yule kumwacha, unless unampa kazi nyingine ya kufanya, usimwache tu akatoka mchezoni.
Kwa msimu huu ulivyomalizika kuelekea msimu ujao, Bocco akiwepo kwenye kikosi, unafikiri atakuwa msaada kwenye timu?
Timu yangu wanasajili wachezaji wangapi? Wanasajili wachezaji mpaka 30. Sasa leo ukimweka Bocco atakuwa amemaliza hizo nafasi. Ni watu ambao wamefanyia kazi vizuri Simba. Sasa katika hata kuacha kwao kuwe na utaratibu mzuri wa kuwaacha, pengine wanaweza kusaidia Simba tena kwa jambo lingine.
Simba msimu ujao atakuwa akishiriki mashindano mengi. Unafikiri ataweza kurejesha ubora wake kwenye ligi na kutoa taji la ligi ama mataji ya nyumbani pia?
Lakini sasa sio hatuwezi, mimi sio mtabiri nikatabiri. Vile watakavyojipanga ndivyo watakavyoweza kufanya vizuri. Maanake mtu anasema anavuna anachokipata. Usitegemee kupata kikubwa sana upate almasi wakati umepanda mahindi, haiwezekani. Kwa hiyo Simba ni wao na wanatakiwa wafikirie huko, lakini hatujajua kwamba kitu gani ambacho sasa hivi wamekifanya wanataka kuongeza, kwa sababu hawajaomba kwamba wanataka watu wawasaidie kuelimisha, kuwasaidia kitu gani ambacho wangeweza kukinini, lakini wanafanya wenyewe. Sasa si kingine kutabiri tabiri na kuwa tabu, huwezi kufanya hivyo.
Huyo ni Abdallah King Kibadeni Mputa, mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba aliyekuwa mshambuliaji na kocha pia wa zamani wa klabu hiyo ya Simba aliyefanikiwa katika klabu hiyo na kuweka pia rekodi ya kufunga hat-trick katika mechi ya dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga, akizungumza mengi kuhusiana na usajili, lakini akisisitiza John Raphael Bocco asiachwe na kusema kwamba Simba itafute mshambuliaji katika kikosi chake. Hii ni Khamsa TV, mimi ni Khalid Msabaha. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.